Atafanya nini? Anajaribu kucheza kwa Aishi Manula. Huyu ni Tanzania One bro, na hiyo ni mboga kwake. Saniudi Sanele na Mwera Rafik. Kibu Denis katika nafasi. Kibu Denis Bocco! John Raphael Bocco, Captain Fantastic, gwiji huyu ambaye anatembea na soka, anatumia pasi asali, ile pasi hani, sio hani ya mapenzi, ila ni asali ya kawaida tu ya kulamba ya Kibu Denis. Mechi ya kwanza akichezea Taifa Stars, anapiga assist kwa akili kubwa kwelikweli. Alichomesha na Mwera, alichomesha Bocco lile. Kibu Denis akamtazama John Raphael Bocco akasema nipe mali, akaua mbali kabisa. Mlinzi amesimama kama imamu au mchungaji ambaye anaswalisha tu pale, hana cha kufanya. Kibu anambia njoo brother, njoo kaka, umenipokea vizuri, umetumia nafasi yako. Bao ni moja kwa Tanzania, Taifa Stars. Piga pasi ya goli kwa Bocco ya akili kweli kweli. Kibu Denis anaficha mali ile. Kibu anataka kutan, amechezewa foul, ni direct free kick nje kidogo ya D. Kibu Denis yule nje kidogo ya D. Na warembo amna, tukashangaa shemeji kwa Kibu Denis huwa anamuita D, jamani D umecheza vizuri. Maelekezo kutoka kwa goalkeeper wa The Flames. Yuko pale mlinzi wa kulia Israel Patrick. Israel Patrick! Israel Patrick! Israel mtoa roho katika soka, anawafanya Malawi wasakate rumba rumba rumba, wasakate tumba. Free kick moja matata kweli kweli, free kick ambayo imepimwa kwenye viwango ikakutwa katika kalenda ya FIFA. Hii FIFA unaitambua. Goalkeeper amesimama anatia huruma tu, goalkeeper anataka kulia, anashangaa mpira ule unazama ndani ya kimia. Kazi yake ni kwenda kuokota kama sio kurokota.